Yoshua 1 mstari wa kwanza, nitarukaruka nikisema wa kwanza, nitaenda kwa kurukaruka. Anasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, mtumishi wangu Musa amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto wa Yordani, wewe pamoja na hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Mstari wa 5, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Simama na ukasimame pamoja na mimi kila nitakapokanyaga, na ukakanyage pamoja na mimi kila nitakalolisema, na ukaseme pamoja nami. Lisiwepo jambo lolote lile ambalo nitalisema usilithibitishe, na iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Wapenzi, na dakika chache sana nataka nizungumze na wewe neno hili. Inasema hivi: Musa, watu hawajui kwamba naongea nini. Sitakupa kichwa cha ujumbe huu, utapata tu baadaye. Utajichagulia kulingana na vile utakavyoelewa nini umekipata. Sababu hii ni message fupi isiyo na kichwa cha habari. Ila kichwa cha habari ni wewe utaelewa nini. Maandiko yanasema hivi: baada ya kufa Musa, Mungu anamtokea mtu aliyekuwa mtumishi wa Musa ambaye anaitwa Yoshua. Alafu anamwambia hivi, Yoshua, mtumishi wangu Musa amekufa, na wewe sikiliza, Joshua haitwi mtumishi wa Mungu. Mungu hamtambulishi kama ni mtumishi wake, anamtambulisha kama mtumishi wa Musa. Wengi msoma Biblia mnaisoma juu kwa juu. Mungu anamtokea Joshua, anamwambia Joshua, yule aliyekuwa ni mtumishi wangu ameondoka, nawe ulikuwa ni mtumishi wake, sasa ninakupa nafasi ya Musa. Joshua anabadilishiwa nafasi kutoka kwenye nafasi ya kuitwa mtumishi wa Musa. Mungu anamwambia sasa, nafasi ya Musa unaibeba wewe, na wewe ndiye utakayewaingiza wana wa Israeli kwenye ahadi nilizomwahidia baba zao. Lakini mambo yafuatayo ni ya muhimu kwako. La kwanza ni uhodari na moyo wa ushujaa. Wapendwa, kumwamini Mungu yatosha kukusaidia kwenda mbinguni, lakini kuiamini kweli kuna dai na uhodari wa kuisimamia hiyo kweli ili ufike mahali pa kuthibitisha kile Mungu alichokiahidi. Kama tutasimama na uhodari na moyo wa uthabiti, Yale tuliyoahidiwa tunaweza tukayasikia tu tusiyamiliki. Mungu anamwambia Joshua, sasa wakati umefika, Musa kaondoka, nawe ndiwe na kukabidhi kijiti cha Musa, utatembea vivyo hivyo, usiogope wala usihofu. Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Yale niliyoyafanya kwa Musa nawe utayafanya, nitatenda kwako the same. Mungu yule yule, imani ile ile, nguvu ile ile, matendo yale yale. Wana wa Israeli walikata tamaa, wakadhani Musa ameondoka, safari imeishia jangwani. Bado kulikuwa na mtu Mungu amemuweka wa kuwavusha mpaka ng'ambo. Nataka nikuambie mchana wa leo, haijalishi kuna mambo yameondoka kwenye maisha yako, haijalishi kuna tumaini liliondoka, haijalishi kuna nafasi unaiona iko wazi, wewe ndiye wa kuijaza, wewe ndiwe wa kusimama kwenye nafasi hiyo. Haikuwa rahisi kwa Joshua, maana aliona usumbufu wa wana wa Israeli jangwani, aliona matendo makuu, yamkini alijidharau, akawa anajifanya yeye atamtumikia Musa tu, atakuwa chini ya Musa tu. Viwango vikabadilika ghafla, akatakiwa asimame kwenye nafasi ya Musa. Halafu akawa anaambiwa maneno ya kumtia moyo, usiogope, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Nikutie moyo, tunavuka kwenda ng'ambo. Kanisa la Mungu, wakati umefika, tunavuka kuingia kwenye urithi wetu. Tunaingia kwenye urithi wa wana wa Mungu. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za kudhihirishwa wana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu anarejesha ile kazi ya msalaba, yale aliyoyatenda wakati wa mitume na manabii, leo yanarudi kutendeka. Kwa nini? Ni majira ya udhihirisho wa wana wa Mungu. Na ili tuingie kwenye urithi wa kiungu, mambo mawili tunatakiwa tuyafanye. La kwanza ni kumwamini Mungu na kuwa hodari katika mambo ya Mungu. Ukiwa hodari, ukiwa na moyo wa ukweli na wa uthabiti, karama na vipawa vinaachiliwa, matendo makuu ya Mungu yanaachiliwa. Haijalishi uko na nani, haijalishi unasikiliza injili kwenye madhabahu gani, haijalishi Musa kaondoka, haijalishi hatuna majina makuu, lakini tumeachiwa jina lipitalo majina yote. Haijalishi majina mengine yameondoka, haijalishi dini zimeondoka, haijalishi confusion imeingia. Sasa hivi makanisa mengi yako kwenye kipindi cha confusion, cha kuchanganyikiwa. Lakini kwenye confusion hizi, kwenye migawanyiko gawanyiko hii, kwenye kuyumbayumba huko, Mungu anasema neno gani? Anasema ni majira ya wana wa Mungu. Maandiko yanasema myaonapo mambo hayo changamkeni, maana wakati wenu umefika. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Biblia inasema kama ni mwendo wa miguu hatutachoka. Mwambie mwenzako hamna kuchoka, hatuchoki. Nami Pastor Azza anasema sitachoka kuhubiri Injili, iwe ni mchana iwe ni usiku. Bwana anasema yatieni nguvu magoti yaliyochoka, mikono iliyolegea inuliwe. Inuka kuingia kwenye maombi, inuka ingia kwenye Utakapokanyaga hapo na mimi nimeingia. Nataka tumuingize Yesu kwenye mioyo ya wamama, tumuingize Yesu kwenye mioyo ya wagogo, kwenye mioyo ya wakwewe, tumuingize Yesu. Tutembee na Yesu kwenye ndoa zetu, tutembee na Yesu kwenye biashara zetu. Anasema kila utakapokanyaga nimekupa. Hivi umepewa wapi? Kitu unawaza kama Joshua. Haikuwa kazi nyepesi kwa Joshua kupokea daraka hili, kupokea jukumu hili, lakini Mungu akamwambia wewe ndiye. Unataka badiliko kwenye familia, unataka miujiza ionekane, wewe ndiye utakaye sababisha mabadiliko. Unataka kuona nguvu za Mungu kanisani, wewe ndiye utakayesababisha miujiza na vipawa vije kanisani. Nataka kuona vilema wakitembea, usiogope, wewe ndiye. Unataka kuona mikono yenye nguvu, wewe ndiye ambaye utaionyesha. Unataka kumfafanua Yesu, kumuonyesha Yesu, wewe ndiye. Unataka kuona nguvu za Mungu, wewe ndiye. Wewe ndiye. Mungu akamwambia Musa, akawa ameondoka, Joshua usiogope, maana wewe ndiye na mimi niko pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Majira yamefika, kanisa la Mungu kumwonyesha Yesu. Joshua akatiwa moyo kwamba yeye ndiye, kwamba usiogope, kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, halafu sitakupungukia wala sitakuacha. Angalia kutenda sawasawa na maagizo. Unataka muujiza? Tembea katika maagizo ya neno la Mungu. Tembea katika neno la Mungu. Tembea katika ahadi za Mungu. Tembea katika neno la Mungu. Ingia kwenye kutafuta uso wa Bwana, mambo yote yawezekana kwake aaminiye. Na hatukupewa roho ya hofu wala ya uoga wala ya mashaka. Tunahitaji ujasiri kwamba Bwana, majira yamefika, nimechoka, sitaki kuishi maisha ya huzuni, sitaki kuishi maisha ya mashaka tena, sitaki kuwa mtu mdhaifu tena. Ingia kwenye neno la Mungu. Wewe ndiye sababu ya uponyaji hata wa mwili wako, hata wa familia yako, wa ndoa yako, wa biashara zako. Wewe ndiye. Unataka muujiza? Usiogope, usiogope. Angalia ahadi za Mungu, simama na ahadi za Mungu, usitizame mazingira yanasemaje. Joshua akapata mashaka. Kumbuka, Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa, alijiona ni duni, atawezaje kuvuka mto Yordani? Musa aliwavusha bahari ya Shamu. Joshua mbele yake kulikuwa na Yordani. Mungu akamwambia, wewe ndiye utakayevunja. Kama ulitembea na Musa ukaona, hata wewe mwenyewe wengine wataona. Unajua, Joshua akaona akapata ujasiri. Alipofika Yordani, unakumbuka alifanya nini? Yordani ilimpisha Joshua akapita. Joshua akapiga vita. Siku moja akanena na jua, akaliambia Mungu yule yule akasimamisha jua, akaliambia jua, tulia, nyamaza, nina shughuli yangu na Mungu. Akavipiga vita, aliliambia jua lisisogee, jua likanyamaza kimya mpaka akamaliza vita. Huyu ni Joshua aliyekuwa ni mtu mdogo sana, aliyedharauliwa na wengine, ila alijiatachi na Musa. Muulize mwenzako, unamtazama nani kwenye maisha yako? Umejiunganisha na nani kwenye maisha yako? Hata kwenye wokovu wako umejiunganisha na nani? Wako watu wamejiunganisha na watu dhaifu, nao wanaishi kidhaifu. Mimi nimejiunganisha na Yesu Kristo. Joshua akafika mahali pia yule aliyewaambia wana wa Israeli, imefika wakati Chagueni mtakayemtumikia. Mimi nawapa chaguo langu, nimemchagua Bwana na nyumba yangu. Ni mtu mwenye msimamo, familia yake ina msimamo, maisha yenye msimamo. Anawaambia chagueni, mimi chaguo langu nimemchagua Bwana. Umejiunganisha na nani? Usiogope, simama kwa miguu yako nikuombee. Usiondoke kwenye neno la Mungu. Angalia kutenda sawa sawa na maagizo. Joshua akapenya. Unataka kupenya? Shika neno la Mungu. Weka mkono wako namna hii. Nataka nikuulize swali, uko wapi kwenye safari yako? Tumaini lako limeishia wapi leo? Joshua alipofikiria maisha ya Musa, Musa hayupo, alijiona ni mnyonge. Lakini nikwambie, akalishika neno aliloambiwa, uwe hodari na moyo wa uthabiti, uwe shujaa. Wewe ndiye, wewe ndiye, wewe ndiye unayeweza kusababisha mambo yakatokea. Wewe ndiye utakayesababisha upenyo kwenye maisha ya mwingine. Wewe ndiye utakayesababisha mbingu zinyamaze mpaka huduma yako ikamilike. Wewe ndiye. Wakati nataka nikuombee, kama una shida njoo madhabahuni. Changamoto ndiyo.